Amka na TanAfrica TV. Nam, uhali gani ndugu yangu, popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku ya Jumapili tulivu kabisa na kipindi chako ni Amka na TanAfrica TV. Na miongoni mwa mambo tuliyokuandalia asubuhi ya leo ni pamoja na sakata la kule Ngorongoro nchini Tanzania. Nini kimejiri? Basi endelea kutega sikio na kisha tutaendelea kukujuza kile ambacho kimeendelea huko. Na studioni asubuhi ya leo mimi ni Simon Mzonda, nikuombe ndugu yangu usiende mbali, endelea kukaa nasi. Yaliyozungumzwa ni mengi. Mitandao ya kijamii haiko mbali wala haiko nyuma katika kuhakikisha wanapashana habari zilizokuwa za ukweli na zisizokuwa za ukweli. Watanzania mtakuwa ni mashahidi wa haki kwa yale mliyoyashuhudia kwenye mitandao ya kijamii ambayo mengi yametengeneza taharuki. Ni kuhusiana na sakata la Ngorongoro. Lakini kwanza tupate hali halisi jinsi ilivyokuwa katika eneo la Ngorongoro. Huyo hapa ni mkuu wa mkoa akitoa tathmini ya hali ilivyo katika eneo hili la Ngorongoro.
Nichukue fursa hii kutoa taarifa kwa kifupi. Uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa wilaya na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tuko Loliondo, hali ni shwari. Na kama mnavyojua tunaendelea na zoezi la kuweka mipaka kwenye eneo la pori tengefu la Loliondo ambalo ni kilomita za mraba 1500. Na kama mtakumbuka, kwa mujibu wa sheria eneo ambalo ni pori tengefu ni kilomita za mraba 4000. Lakini serikali kwa makusudi kabisa kwa kujali shughuli za wananchi sasa imetenga kilomita za mraba kilomita 2500 za mraba kwa ajili ya wananchi kuendelea shughuli zao na kilomita 1500 za mraba kwa ajili ya uhifadhi wa eneo nyeti la mazalia ya wanyama, mapito na vyanzo vya maji, kwa ajili ni ndio ambayo ndio chanzo kikuu cha maji kwenye hifadhi yetu kubwa ya Serengeti, Ngorongoro na hata kwa upande wa mpaka wetu upande wa pili Masai Mara nchini Kenya. Zoezi linaendelea vizuri, vyombo vyetu viko timamu kwa ajili ya kulinda zoezi lenyewe, lakini hata wananchi wa maeneo haya, kwa sababu ndio wajibu wa msingi wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Moja kwa moja ni pongezi zetu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia serikali ya mkoa, bila kusahau ndugu John Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa kazi nzuri na kile ambacho kimeonekana. Lakini mara baada ya taarifa hiyo, TanAfrica ilifika na kuanza kufanya uchunguzi kujihakikishia hali ilivyo, na ukweli mambo yametulia na hali ni shwari. Ingawa tuna kila sababu ya kuombea ndugu zetu wa Masai kwa hali wanayoipitia sasa wanapoendelea kuuguza majeraha yaliyo ndani ya miili yao. Lililotushangaza ni hili sasa.
Patia message ni President Suluhu. President Suluhu, wewe ni mama. Nafikiri uko na watoto. Na kama hata hauna hatujui, lakini kama uko na watoto, ile uchungu tunapitia tukiwa Wamasai, watoto wetu wanapigwa risasi, wazee wetu wanapigwa risasi, vijana wetu wanaumia. President Suluhu, ile roho ya mama. Tulifurahi sana tukisikia mama ndiye amekuwa president. Unaona uchungu ile naongea naye saa hii. Ni uchungu sana kuona president mama anaumiza watu. Tunafurahi tukiona uongozi wa mama, lakini jamani unatu let down. President Suluhu, hii information naambia President Kenyatta right now, Raila Amolo Odinga, ongeeni na huyu mama president wa Tanzania. Akumbuke watoto wa Wamasai wameumia kabisa. Kama mama uchungu ni mingi.
TanAfrica ilifanyia uchunguzi haya yaliyoendelea, lakini tulijirejea Kwenye kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Mara baada ya kumaliza kuongelea kinachoendelea kule Loliondo, akasema zipo taasisi zinazochonganisha. Moja kati ya taasisi hizo ni taasisi iliyo chini ya huyu mwanamama. Maswali ya kujiuliza makubwa. La kwanza, je, ni kwa nini ahojiwe na vyombo kutokea nchini Kenya tena kwa tatizo lililotokea ndani ya ardhi ya taifa la Tanzania? Walioathirika ni Watanzania. Jambo la pili ni aina ya mazungumzo yake, kana kwamba Wamasai waliopata tatizo nchini Tanzania ni Wamasai walioingia Tanzania kutokea nchini Kenya. Swali la msingi, huyu mama na taasisi yake aliwaingiza Wamasai hawa kwa kutumia vigezo gani? Lakini nne, labda ni taasisi yake inaelekea kufilisika. Ameyafanya yale ili kupata picha ambazo atazipeleka kwa wafadhili na kuomba fedha. Aina ya huyu mama ni watu hatari, wako tayari kuuza utu wa mtu kwa sababu ya vipande 30 vya fedha. TanAfrica inayo ombi kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya, anzisha uchunguzi wa haraka sana chini ya taasisi inayoongozwa na mama huyu ili kuweza kubaini mambo yafuatayo. Moja, awaonyeshe Wamasai hao ambao yeye anawataja walikuwa ni raia wa Kenya. Lakini pili, ahojiwe kama ni raia wa Kenya aliwaingizaje Tanzania kwa kutumia vigezo gani na malengo yake yalikuwa ni nini? Tunapenda kumfahamisha mama huyu yuko askari mmoja kutokea Tanzania ambaye alipoteza maisha kutokana na adha hiyo ya kupisha maendeleo hayo. Lakini pia wako Watanzania wa Masai waliopoteza maisha na kujeruhiwa kwa ajili ya kupisha maendeleo hayo kwa faida ya Wakenya na Watanzania. Unafiki wa mama huyu ulifikia pabaya baada ya kushindwa kumtaja polisi aliyepoteza maisha na badala yake kutaja Wamasai, ambapo tulihisi alikuwa na ajenda nao ya siri. Mara baada ya kupata picha za kupeleka kwa wafadhili wake wakati wengine wanavuja damu, hakuona tena thamani ya upendo, na ndio maana akashindwa hata kumtaja askari wetu aliyepoteza maisha yake ndani ya eneo hilo la Ngorongoro. Swala hili lilitustaajabisha sana, tukajiuliza kwani upendo wake umeishia kwa Wamasai tu? Amesahau kanuni ya upendo kwamba haujivuni wala hauoni mambo yake yenyewe. TanAfrica bado inashauri katika siku za usoni serikali kutumia njia bora zaidi katika kukabiliana na majanga ya aina hii. Tunaendelea kutoa pole kwa waliopoteza wapendwa wao na pia waliopata majeraha kutokana na kadhia hiyo. Mungu awape uwepesi na kuwarudishia nguvu na afya tena ili waweze kulipambania taifa lao. Tunapokwenda kumalizia, ni kuwaomba ndugu zetu wa Kenya, kwa umoja tulionao kati ya Kenya na Tanzania, tuendelee kushikamana na kuwapuuza watu wachonganishi wenye malengo ya kuharibu mahusiano tulionayo. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Kenya, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.